Hapa bwana ni training kit. Hii hapa ile ya njano ile na ile alochezea timu kule Rwanda ni training kit. Jezi mpya za Young Africans zinakuja. Na mniwie radhi nimetumia neno jezi. Ni mtoko. Ni mtoko. Ni jezi ambazo tumepandisha viwango vya ubora. Tumeenda kwenye hadhi za kimataifa. Jezi ambazo ndio maana tunasikia vibaya tukisema jezi. Nataka tuseme mtoko kwa sababu unaweza kuvaa sehemu yoyote na ukaenjoy. Yaani tumefanya kiti yetu hiyo ya msimu ujao ni kiti ambayo unaweza kwenda kutoa mahari ukweni ukaivaa, unaweza kwenda beach ukaivaa, unaweza kwenda club ukaruka debe umeivaa. Tumezindua sasa pre-order. Pre-order maana yake ni watu ambao hawapendi usumbufu. Umeelewa? Watu hawa ni wa namna mbili. Kwanza ni wafanyabiashara wa jumla wenye maduka makubwa makubwa ambao walikuwa wakinipigia simu. Muda ndo huu, namba za simu ziko chini hapo, Wile Shemoka ataziweka. Pigeni hizo namba, wekeni oda zenu za jezi. Lakini namba mbili ni matawi ya Young Africans Sports Club. Wenye viti wa matawi ambao nyie mnakuwa karibu zaidi na wanachama wetu. Msisubiri wanachama walalamike kama jezi hatujapata. Huu ndo muda kusanya. Na piece tumeambiwa ni piece mia ngapi? 300. Si ndio? Maana yake nini? Wewe ambaye ni mratibu wa mkoa unatakiwa uchukue matawi yako uyakusanye. Ukifika 300 wanataka jezi, unakuja kuweka oda yako. Yaani ni rahisi sana. Ni wewe mratibu unashirikiana na wenye viti wa matawi. Kila tawi Yanga lina watu 100, tuseme ndio minimum number 100. Kuna watu wako 300, wako 400. Kwa hiyo unachukua wale 100 matawi matatu. Bana, bei ya jumla ni 32,000. 32,000 bei ya jumla. Mnawakusanya 32 zao zote, unazituma makao makuu. Mzigo ukitoka, maana yake ukitoka leo, kesho unakuwa wa kwanza asubuhi ushapiga mtoko wako.